Tumeona taarifa mtandaoni inayomhusisha mwananchi mmoja anayefananishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumemtafuta mwananchi huyo na tumeweza kuzungumza naye na ametuelezea mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa zaidi ameeleza kwamba lile tukio ambalo lipo katika mitandao mbalimbali liliweza kutokea wilayani Chato, ambapo ilikuwa ni siku ya mwisho ya kuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tunaye hapa na anatuelezea hali ilivyokuwa.
Kama ulivyosikia na ukaja kuniuliza, changamoto kubwa ambayo niliyokumbana nao nikiwa Chato ni kufananishwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli niliweza kupata changamoto kubwa kwa wananchi wa Chato, waliweza kunifananisha na Mheshimiwa Rais na nilisumbuka kidogo mpaka nikaweza kusaidika na maaskari, wakanihifadhi kidogo sehemu. Walikuwa na bashasha kwa kweli, hawakunisumbua kwa ubaya kwa sababu waliona nimefanana na rais wao, wakanisimamisha na wakunioji maswali. Kwa hiyo sasa ule wingi wa watu ndo pale nilipoanza kupata changamoto kidogo. Nilivamiwa na watu wengi sana. Walikuwa wanapenda kujua nina undugu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au tumepata kufanana tu. Kwa hiyo ilikuwa mtihani kwa kweli, nilivutwa mpaka shungi. Niliwaambia tu ni tunafanana tu, Mwenyezi Mungu ndio ametuumba wanadamu katika mfanano huo. Basi kwa hiyo wakawa wanapenda, wengine wakawa wanapiga picha na mimi. Basi ikabidi nisimame kwa dakika. Bahati mbaya sasa au nzuri, baadhi ya waandishi na wao wenyewe wakaibuka baada ya kuona kuna msongamano wa makelele, basi wakawepo pale. Ila nikaomba msaada tu maaskari wanisaidie nikakae sehemu ambayo yenye utulivu kidogo. Basi ndipo hapo nilipotolewa nikakaa sehemu ambayo ina utulivu kidogo, nikaendelea kuangalia matukio ambayo yalikuwa yanaendelea katika harakati nzima za kumwaga hayati rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay, umezungumzia kwamba wananchi walidai kwamba unafanana na Mheshimiwa Rais.
Ndiyo.
Kitu gani hasa walikuwa wanakifananisha kati yako na Mheshimiwa Rais?
Nadhani muonekano kwa ujumla, mavazi ambayo ninayoyavaa na Mheshimiwa Rais ndivyo hivyo, pengine anavaa kama mimi. Kwa hiyo nadhani walinifananisha sana kimuonekano, jinsi ninavyoonekana na Mheshimiwa Rais. Na hii changamoto nilipata nikiwa pia katika mkoa wangu wa Arusha, na nilishalizoea hilo jina, naitwa Mama Samia. Kwa hiyo na mimi nimeshalipokea, ni muda nimelipokea na nimeshalizoea. Sema sasa kwa Chato kidogo ikaleta taharuki.
Umepata kusikia changamoto aliyokutana nayo Kabula kuhusiana na kufananishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini hakuishia hapo, ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na nafasi hiyo kuweza kushikiliwa na mwanamke kwa mara ya kwanza nchini Tanzania.
Kwanza tumshukuru Mungu tumepata kiongozi mwanamke. Tuna imani kubwa na uongozi wa wanawake, na kwa kuwa tunaamini wanawake ndiyo walezi, wanawake ni jeshi kubwa, hata tukianza kuangalia ndani ya familia. Kwa hiyo tuna imani kubwa na mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, na tuna imani kubwa pia atapita kule ambako hayati ameacha, kwa kuwa walikuwa wakifanya kazi pamoja, walikuwa wakifanya kazi pamoja na anaelewa taratibu zote ambazo zipo ndani ya serikali yetu hii. Kwa hiyo tumpongeze kama mwanamke mwenzetu, na tuna imani kubwa Atafanya kazi kwa uweredi na kwa kufata misingi na taratibu iliyowekwa.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.